Ah, kibatari tena hapa na ndugu zangu, kuna swali limenishinda hapa, hata sielewi. Kwa hiyo nilikuwa naomba na mnisaidie. Ili swali nauliza hivi, kwanza limeanza na kichwa cha habari hapa, utajuta yakikukuta. Mfano sasa, wewe unampenda mwanamke mvulana mwenzangu, yani umependa mwanamke ukamtongoza, kakubali, akakwambia uende nyumbani kwao ambako yeye afeje anaishi. Kweli bwana, ukakubali, mkaenda huko nyumbani kwao. Badala ya kufika sasa, ukamuuliza hivi, unakaa na nani? Yule mwanamke akujibu, mimi hapa nakaa na bibi yangu, ila hayupo, ameenda yuko hospitali amelazwa. Baada ya hapo saa 8 mkalala eti sana, sorry, usiku mkalala wenye hamna hata habari, mguu juu mguu neti mguu chaga wenyewe wanasema. Baada hapo mkalala kitandani usiku wa manane bwana, usiku wa manane kinyonga nazima taa, mkasikia hodi na gongo. Demu akakwambia jifiche chini ya uvungu wa kitanda, na wewe ulivyokuwa bwege, kwa kuwa ushapenda huna sehemu ya kwenda, itabidi ujifiche. Akafungua mlango akakuta watu wameleta mama maiti ya bibi yake amekwambia anakaa naye. Mtihani. Wameleta maiti ya bibi yake kwa ambaye anakaa naye, wakaja kuweka pale kitandani sasa ambako nyinyi mlilala huku wewe ukiwa umejificha na unaangalia yote na macho yako manne ukidumlisha yako mawili na yule msichana kwa manne. Kwa hiyo mliona kwa macho yako manne umejificha bwana chini ya uvungu wa kile kitanda mpaka asubuhi. Ukicheki pale chumbani watu wamejaa, ukiangalia sebuleni watu wamejaa mpaka nje. Sasa mwenzangu na mimi utafanyeje? Na nguo zako ndo kalalia huyo marehemu huyo, utafanyeje? Hemu nijibu mami, ndo shashindwa hivyo, naomba jibu.